Alafu kwa nini yule mwamba kila siku akiamka ni Harmonize? Harmonize huyu mwaka amedrop. Harmonize huyu mwaka afanye vizuri. Wewe unafanya vizuri? Una nini wewe? Eti Marioo ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Huo ni utafiti huo? Huwezi kuaminisha umma na dunia leo hii eti Marioo ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Wakati Marioo akishakaa chali, upepo ukizima anamfuata Harmonize. Kwani huu mwaka keki Marioo amefungua na keki ya nani? Si ya Makonde?
Keki.
Keki ya mziki huu mwaka amefungua na nani? Akaona itoshi, akarudi tena. Au akaona itoshi, kaenda kwa yao. Au sasa nataka upepo. Wewe umeshamwona Harmonize anaomba collab kibongo bongo. Nikuulize wewe. Harmonize umeshamwona anaomba collab, ndio maana nimekuambia ukitaka collab na mimi kisu kimoja milioni 100. Kwa nini nakuomba hiyo collab? Njoo na milioni 100. Unapita hivi. Sawa? Na ndio maana hata mwenyewe anakuambia ukiona napiga collab na wasanii ambao mimi napiga nao collab, basi ujue kabisa ni mwalili, ni washikaji. Sawa bana? Sijawalipisha hiyo 100. Mwenyewe sijui, lakini ukitaka kupiga collab na Vitamin Music kisu kimoja. Kwa hiyo huyu jamaa anatakiwa kwanza akapimwe dingano, au sio bana? Isitoshe anatakiwa ajichunguze anavyokaa kwenye ile media, kashalewa au kashakula vitu vyake. Okay, sawa. Harmonize sawa. Marioo ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Atuoneshe show ya Marioo ambaye ameenda kupiga hata Uganda. Ambaye tukasema Marioo ameenda kupiga show Uganda, ameondoka na kijiji.
Ye. Kwamba Marioo ye kama yeye.
Yeye kama hiyo Marioo. Atupe leo hii video Marioo yuko Marekani anapambana hata baa anapiga show. Sio uwanjani, baa anapiga show.
Kwenye grocery.
Marioo kwenye grocery. So wanasema kwamba wasanii wetu wanaenda kupiga baa kule show. Sawa bana? Sawa. Haya, huyo Marioo kaenda kupiga baa show wapi?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania nimekuja kupiga story hapa na MENEJA Dingano. Hii ni baada ya mchambuzi Erimando mzee wa Recap alizungumza siku ya jana majuzi kwamba mwanamuziki Marioo akifanya kazi na mwanamuziki Harmonize, basi Marioo anampeleka mbele mwanamuziki Harmonize, yani Harmonize anasogezwa mbele na mwanamuziki Marioo. Sasa nikaona nije hapa nipige story na MENEJA Dingano kuhusu uchambuzi huo wa Elimando mwenyewe mzee wa Recap.
Yule kwanza IQ ya ile kazi hana. Pili, ufanisi wa ile kazi hana.
Hana ufanisi.
Nisikize basi. Tatu, sawa bana, uweledi, sawa bana, na kujua hapa nitaongea nini kwa wakati, hapa sitaki kuongea nini kwa wakati, hana vile vile.
Wewe umefanya uchunguzi wapi?
Sawa? Ndio maana nimekuja na wewe hapa. Maana yake nimeshaangalia afu nimeshamdefine, nimeshamchanganua, nimeshamleta kwenye movie. Ndio namchanganua hapa.
Umemdefine.
Nne, au sio bana? Nne, kakurupuka kwenye zile kazi. Zile kazi za watu jomba. Nisikize mimi. Kwanza huyu jamaa mnafiki. Cha kwanza.
We.
Yes. Unakumbuka interview yangu ya kwanza mimi na wewe mwaka jana kama mwaka juzi kama sikosei kwa haraka haraka, nilikuambia nimeingia kwenye YouTube kuna mwamba nimemfuatilia. Yule mwamba ikawa anamuongelea sana Diamond. Kama unakumbuka. Sawa? Lakini wakati namchunguza nikajua huyu hana kitu. Ila kwa sababu tayari anajipatia riziki, maisha yanaendelea, I don't care, subiri nimwache. Sawa bana? Sasa leo hii anakuja kuzungumza kwamba Marioo akipiga collab na Harmonize, Marioo zile collab hazimsogezi. Ila zinamsogeza Harmonize. Kabla sijaenda mbali, yeye alikuwa anatakaje? Hii biashara. You know what I'm saying, my friend? Hii biashara kila mmoja amewekeza na kila mmoja pale ameimba kwa uweledi wake na yani ameimba mpaka mwisho. Sawa bana? Sasa wewe kwa akili yako Harmonize akitaka zido na Marioo, huyu bongo nyeso. Marioo anatakiwa apambane kimpango wake. Marioo anatakiwa ajipambanue yeye kama yeye. Sio kwamba akipiga collab na Harmonize basi ndo Marioo aende mbele. Kwani Marioo collab zake zote anazopiga na Harmonize azichukui namba huko kwenye YouTube? Azichukui namba kuna wapi, kuna nini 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 nini, kuna Boomplay? Achukui namba Shazam? Achukui namba Sport nini huko? Si ndio? Ile ni hatua kubwa. Lakini Marioo akipiga collab na watu wengine anachukua hizo namba. Hapa na vinyimbo nyimbo vyake viwili vitatu vimeenda wapi? Ngoma iliyoenda ni ile ya Harmonize, ngoma iliyoenda ni ile ambayo amepiga na Alikiba. Ndio nyimbo ambazo zimeenda kwa Marioo mpaka sasa hivi kabla mwaka hujaisha. Nani anapinga hilo swala? Kujisogeza unatakiwa wewe unataka ujisogeze muziki wako ufike wapi? Yaani kwa hiyo bosi wetu sisi Harmonize apige collab na Marioo, si ndio bana? Alafu yani Yaani Marioo ndo awe juu alafu Harmonize awe chini. Okay. Narudi kwenye pointi yake ya msingi. Yeye alitegemea kwamba Harmonize akipiga collab na Marioo, Marioo ndo ataenda juu. Iko kitu hakipo. Marioo ataenda juu kupitia Harmonize. Umenisoma?
Harmonize anamboost
Sababu Harmonize ni msanii mkubwa. Sawa? Harmonize ameenda kuimba muziki, Marioo yuko wapi? Sawa? Harmonize yuko Wasafi, Marioo yuko wapi? Harmonize mpaka anatoka, Marioo yuko wapi? Hivi Watanzania mnisikize kwa makini. Hivi nyinyi mnaijua milioni 600 nyie? Milioni 600 anaitoa underground kama Harmonize kipindi kile, anampa Diamond. Marioo angetoa hiyo pesa? Huyu Bongonyoso anatathmini kweli? Kwa sababu ukija kuniambia leo Marioo kwa sentence yake nyingine anasema Marioo ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Kwa alivyodai. Sawa? Okay, sawa. Harmonize sawa. Marioo ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Atuoneshe show ya Marioo ambaye ameenda kupiga hata Uganda. Ambaye tukasema Marioo ameenda kupiga show Uganda, ameondoka na kijiji.
ye kwamba Marioo yeye kama yeye
Yeye kama hiyo Marioo. Atupe leo hii video Marioo yuko Marekani anapambana hata baa anapiga show. Sio uwanjani, baa anapiga show.
kwenye grocery.
Marioo kwenye grocery. So wanasema kwamba wasanii wetu wanaenda kupiga baa kule show. Sawa bana? Sawa. Haya, huyo Marioo kaenda kupiga baa show wapi? Ni msanii gani Afrika Mashariki na Kati hapa PTV chunguza ameambiwa atoe milioni 600 na akatoa, sawa bana, na akapewa haki zake, sawa bana, na kabla hajatoa mali zake zote zilifungiwa uchafu. Maana yake pale hakutoka na nyimbo hata moja. Na alikuwa haruhusiwi kupiga show na nyimbo za kule kwa sababu anadaiwa. Si ndio? Baada ya kuvunja mkataba, si ndio? Harmonize alivyotoka kwenye kule, alivyotoka uchafuni, alivyokuja kujitegemea yeye kama yeye, alienda na bakula zake yeye kama yeye. Akupiga uno hapo kwa wimbo wa taifa. Hapo ana nyimbo zake zote hapo, maskini ya Mungu. Wameziblock mpaka wanataka milioni 500. Umemsoma sijui? Muda huu Harmonize ameblokiwa hizo ngoma, si ndio bwana? Hawa kina Marioo unajua wapo kwenye game. Sawa? Harmonize ameblokiwa mali zake zote uchafuni, akina Marioo wapo kwenye game. Sawa? Na hao wasanii wenu wote ambao mnamshindanisha na Harmonize hao wapo kwenye game ujue. Sawa? Lakini Harmonize katoka kule, kakaa chini, kajitafuta, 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 kalipa zile pesa. Wakati analipa zile pesa, huku Harmonize na magoma yake ile na kuichila mabu, sawa bana, ana uno, sawa bana, ana ile nini ile? Nini ile? Kushoto kulia ile? Ah, kushoto kulia ameshamaliza ile, ndio tunamaliza nano tunapiga ile goma. Achana kushoto kulia. Kuna magoma sijui konde atapoti. Ana magoma kibao tukatoa kabla zile mali zake hazijachukuliwa kule. Sawa bana? Alivyomaliza pesa, si ndio bana? Harmonize ndio msanii wa kwanza alivyotoka uchafuni, amepiga magoma nje ya kazi na amepiga show Mbagala, imevunja rekodi. Hawakumbuki. Uno mpaka Ichi Baba kaja pale kupanda jukwani. Ndio show ya kwanza Harmonize ambaye ilivunja rekodi Mbagala. Uno tena ulikuwa wimbo wa taifa. Huyu Bongonyoso anatathmini hiyo. Muda huu akina Marioo wapo wanahangaika na magemu yao na wao. Sawa? Dogo mpaka amekuja kujipambanua, amekuja kumaliza uchafuni, akaja kupata mali zake. Pale ndo mkaja kumjua Harmonize mchawi. Kumbe hakuwa mchawi, alikuwa anapambana. Japo kwamba alitoka uchafuni lakini hakukata tamaa. Clouds anakuambia usitetereke. Umesoma sijui? Unatakiwa ukaze moyo, muombe Mungu wako, jipe nguvu, fanya kama ukivyofanya kazi. Yaani kama ulifukuzwa kazi, nenda pambana kama unafanya kazi. Usiwe mnyonge, usiwe mpole. Harmonize hakuruhusu kwenye moyo wake hicho kitu alivyotoka uchafuni mpaka adaiwa zile pesa. Umesoma sijui? Mpaka anamaliza. Umeelewa? Hakukubali unyonge. Sawa bana? Mpaka anakuja kuvunja rekodi Mbagala pale na Uno. Hakukubali unyonge. Mpaka amemaliza deni. Hakukubali unyonge. Umesoma sijui? Mpaka leo hii Harmonize huyo hapa anashindanishwa na Diamond, anashindanishwa na kina Alikiba, anashindanishwa na wasanii wenu wote hapa mjini. Mwambino. Harmonize. Leo hii huyu mtu anakuja na data zake, anakuja kusema eti Marioo ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Yuko timamu huyo?
Huyu ni mchambuzi na uchambuzi wake ameutoa baada ya kufanya tafiti zake.
Hana utafiti wowote. Huwezi kutuletea utafiti wako eti kwamba Marioo ukipiga collab na Harmonize, Harmonize ndo anaenda kuliko hata wewe. Yuko makini huo utafiti huo? Eti Marioo ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Huo ni utafiti huo? Sawa?
Wewe unapingana naye.
Mimi napinga kabisa. Anatakiwa kabisa aache nayo maneno anaongea. Kama anahitaji kweli afanye kazi. Sawa? Asiwe anaongeongea vitu vya ajabu ajabu. Ni mtu ambaye sometimes anakuwa makini, lakini sometimes anafanya vitu vya ajabu ajabu kabisa. Huwezi kuaminisha umma na dunia leo hii eti Marioo ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Wakati Marioo akishakaa chali, upepo ukizima anamfuata Harmonize. Kwani huu mwaka keki Marioo amefungua na keki ya nani? Si ya Makonde?
Keki.
Keki ya mziki huu mwaka amefungua na nani? Akaona itoshi, akarudi tena. Au Akaona itoshi, kaenda kwa yao au sasa ataka upepo. Wewe umeshamwona Harmonize anaomba collab kibongo bongo, nikuulize wewe. Harmonize umeshamwona anaomba collab? Ndio maana nimekuambia ukitaka collab na mimi kisu kimoja milioni 100. Kwa nini nakuomba hiyo collab? Njoo na milioni 100. Unapita hivi. Sawa? Na ndio maana hata mwenyewe anakuambia ukiona napiga collab na wasanii ambao mimi napiga nao collab, basi ujue kabisa ni mwariri, ni washikaji. Sawa bana, sijawalipisha hiyo 100. Mwenyewe sijui, lakini ukitaka kupiga collab na Vitamin Music kisu kimoja. Kwa hiyo huyu jamaa anatakiwa kwanza akapimwe dingano, au sio bana? Isitoshe anatakiwa ajichunguze anavyokaa kwenye ile media, kashalewa au kashakula vitu vyake, kwa sababu anajikuta la mbele anapeleka nyuma, la nyuma anapeleka mbele kidogo, au sio bana? Ningemuelewa angezungumza swala Marioo hivi: Marioo, kwa nini unapewa support? Kwa nini unapewa kampani na wasanii wakubwa lakini unashindwa kwenda? Atakiwa uulize swali kwanza.
Angeuliza hivyo.
Yes, kwa sababu Marioo kapiga collab na Harmonize zaidi ya collab 4 au 3 kama sikosei.
Kwanza anaogopa
Sawa bana. Akaona itoshi, huu mwaka akafungua keki, sawa bana, ya mziki na Harmonize na ngoma ilienda. Sawa bana. Akaona itoshi, sawa bana, akamtoa Abby Chams, you know what I'm saying? Sawa bana, akamtia Alikiba. Unaikumbuka ile ngoma mpaka Mange Kimange aliingilia kati. Sisi tuna data zote. Ilienda. Sasa kwa nini na mpaka Alikiba akaja kumtia kwenye sumu, Sumu alikuwepo Marioo mule kabla, ndio Alikiba alimtia Marioo kwenye sumu, sawa bana. Sumu ilivyotembea, ilivyo bang, au sio bana? Alikiba akasema mdogo wangu, hebu nikulipie fadhila. Sawa bana. Marioo akatoa ile ngoma ambayo amemtia Abby Chams, akafuta ile sauti, akamweka Alikiba. Alikiba akapiga Kifaransa Faransa nini Kifaransa Faransa fulani mle ndani. Ngoma ikatembea. Kwa nini Marioo asogei? Anatakiwa ajitambue, ajiulize yeye au awaulize management ya Marioo. Why? Shida ni nini? Mbona Marioo ni msanii mkubwa na magoma makali na anaenda viral na anafanya vizuri. Why apigi show za kimataifa? Why apigi collab na wasanii wa kimataifa? Angeuliza kwanza hilo Bongo Nyoso. Alafu kwa nini yule mwamba kila siku akiamka ni Harmonize? Ina maana yeye hawezi kupiga hela kwenye ile biashara yao mpaka wamtaje Harmonize. Si ndio? Hawezi kupata content bila nini? Bila Harmonize. Kwa sababu yule mwamba kila siku nikimcheki katika akaunti yake Harmonize tu. Harmonize huyu mwaka amedrop. Harmonize huyu mwaka afanye vizuri. Wewe unafanya vizuri? Una nini wewe? Unafanya kitu gani? Ndio maana kuna mwaka fulani hivi kuna mzee mmoja alisema waandishi mchwala kule. Kwa sababu mnaharibu tamaduni zetu na mnawaaminisha watu ujinga. Mmesoma sijui? Nimeangalia ile ya mwisho nasema sijui Harmonize huu mwaka amedrop, hajafanya vizuri. Mimi nikasema maskini ya Mungu, hivi huyu jamaa huyu amekula ba. Mwenyewe sijui wanampima akili kwa anavyokaa kwenye ile nini sijui mnasema nini? Sijui nini sijui mnasema, mimi sitaki hata kuongea hapa. Kama ananisikiza Bongo Nyoso, sawa bana? Anatakiwa tu achukue hata tano bora kwangu mimi.
kwenye uchambuzi.
Anipe mimi kile kipindi. Anipe mimi kile kipindi.
Ukae kwenye kiti pale.
Unavyozungumza unatakiwa ubalance story. Hamna story ambayo haiwezi kubalansiwa. Hata yeye ana mapungufu yake. Sawa, pale pale ofisini kwake. Lakini watu wanamjenga, wanamwambia fanya hivi maisha yaendelee. Umeelewa sijui? Sawa. Mimi nikikaa pale na kuambia siku hiyo hiyo mimi naondoka na viewers kuliko hata yeye. Kwa sababu hata nikiangalia pale adondoki na viewers hata anavodondoka na mimi na wewe. Ana watu wanamuona ni mtu ambaye kama Ichibaba tu. Si ndio? Bala mbele anapeleka nyuma, la nyuma anapeleka mbele. Wewe unavyosema eti msanii mpaka sasa hivi mwaka amedrop.
Harmonize amedrop mwaka huu.
Harmonize amedrop mwaka huu. Yule mwamba anaongea. Sasa mimi namsikiliza. Nasema okay. Kweli kwa sababu wanapata mishahara, sio bana? Ya wanatia mafuta vigari vyao, au sio bana? Kwa sababu ya kumsema Harmonize. Kwa hiyo Harmonize kwangu mimi naweza nikasema ndo maji ya kunywa. Kama hivi ninavyokunywa hivi. Ukikaa utamzungumzia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.